Tukio limetokea tarehe 2 mwezi wa 6 2021 saa 10:50 alfajiri katika kijiji hiki cha Uyubi iliyoko wilaya ya Shinyanga katika barabara hii ya Kahama Tinde, ambapo gari lenye namba za usajili SRC 3 aina ya Man Diesel Bus kampuni ya Classic linalofanya safari zake kutoka Kampala kwenda Dar es Salaam likiwa linaendeshwa na dereva aitwaye Maxon Mkulu ambaye alitoroka baada ya ajali hii kutokea. Ni mkazi wa Mbeya. Basi hilo liliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya watu wanne, lakini pia limesababisha watu kupata majeraha ya kudumu watano na wengine majeruhi 15 walipelekwa katika hospitali ya Bugisi iliyoko eneo la Didia, wametibiwa na kuondoka, na majeruhi wengine 15 walipelekwa hospitali ya rufaa ya Shinyanga, bado wanaendelea kuchunguzwa afya zao. Waliofariki katika ajali hii kama nilivyosema awali ni wanne, ambao majina yao ni Wada Yusufu Mohamed, yeye ni Mshirazi na ni muuguzi mkazi wa Pemba. Mwingine ni Josephine Joseph Mkinga, ana umri wa miaka 37 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Mwingine aliyefariki ni Nasolo Juma Hamis, ni Mshirazi muuguzi na ni mkazi wa Fuoni kule Zanzibar. Aliyefariki mwingine ni Rehema Haji Juma, ana umri wa miaka 55, naye ni Mshirazi, ni mkazi wa kule Unguja. Majeruhi waliopoteza baadhi ya viungo vyao kama nilivyosema ni watano. Wa kwanza ni Njama Hasani, yeye amekatika mkono wa kushoto. Mwingine Mohamed Daudi amekatika mkono wa kulia. Majeruhi mwingine ni Twalibu, amejulikana kwa jina moja Twalibu, yeye amekatika mkono wa kushoto. Wanne Fatuma Kesi, yeye amekatika mkono wa kushoto. Na wa mwisho ni Saada Manga, yeye amekatika mguu wa kushoto na amevunjika mkono wa kulia.
Kwa majina naitwa Fortunus Wilbard. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya usafirishaji mizigo. Nilitoka kwenye branch ya kwetu ya Kampala, nilikuwa narudi Dar es Salaam. Mimi sikuanza na hii gari safari Kampala, nilikuta ilishaondoka. Kwa hiyo mimi nilikuja kuikuta iko Mtukula, nikapakia kutokea Mtukula kuelekea Dar es Salaam. Tulikuwa tunakuja vizuri, lakini tulipofika hapa ilikuwa kama si dereva aidha alikwepa kitu, lakini gari kama iliyumba kidogo. Baadaye ndio gari ikageuka ikaanguka upande huu wa kushoto, ikaburuzika kwa mwengo kidogo. Sasa wengi walioumia ni wale ambao walikuwa upande ule ambao gari imeangukia, maana nahisi wengine labda walijaribu kuweka mikono, kwa hiyo ule mkwaruzo iliwaathiri kwa kiasi fulani. Lakini sisi ambao tulikuwa kidogo katikati ama upande huu wa kulia kidogo tumeumia, lakini hatukuumia sana kama wale waliokuwa upande mwingine.
Hali ya mwendo ilikuwaje?
Mwendo ulikuwa ni mkubwa kwa wastani. Ulikuwa ni mkubwa kwa wastani kama around speed 80 mpaka hadi 100 kwa makadirio, maana na mimi vile vile ni dereva, nadhani ndo mwendo ambao alikuwa anatembea nao. Sema nahisi hii kona kuna kitu, maana gari ilikuwa kama imeenda ikarudi, alafu ilivyoenda tena alivyokuwa anajaribu kuirudisha ndio ili kataa ika.
Mimi jina langu Hamisi Masanja Sita, mkazi wa hapa Buyubi. Nilikuwa nyumbani kwangu nimetoka kujisaidia, nikasikia bamsi ile imepigwa kale, gari kapita eneo la nyumbani kwangu, iko ina speed kali. Nimekaa na mimi naifuatilia kuiangalia, nimekuja kustukia kishindo kikubwa, ikabidi nivae mara moja kukimbia kuja huku. Kuta kweli gari imeanguka, tukaanza kutoa majeruhi ambao walikuwa ni wengi, wengine wamekatika mikono, wengine wamekatika miguu.
Mpaka baada ya nikaanza kupigia simu polisi kuwaita wawahi kwenye tukio kama mwenyekiti wa usalama wa eneo hili.